Ya ubaya ubwela ndani ya Zanzibar na ubaya ubwela umefika Zanzibar.
Hebu tuambie Baby Mary, leo mnaenda kucheza na Azam usiku. Mchezo ambao Azam ameutoa kule Taifa, ambapo alisema kule ni machinjio ya Simba, pengine wanawachinja na waleta hapa ambapo nao wanaamini kwamba ni machinjio yao. Unawaambia kitu gani Azam?
Yaani cha kwanza nawaambia kitu kimoja, hii ni taarifa tu nawapa. Wamechagua uwanja, wachague na magoli mangapi yanawatosha. Hilo ni jukumu lao, tumewaachia wao. Waliamua kuchagua uwanja, watuchagulie na magoli mangapi yanawatosha. Sisi hatuna shida, popote tunacheza.
Kazi yenu kutimiza.
Kazi yetu kutimiza wajibu na malengo yaliyotuleta Zanzibar basi.
Hebu kikosi chenu mmekitazama, mmetoka kucheza mechi ya CAF, mmepata ushindi mzuri. Leo mnaenda kucheza na Azam. Tumemwona akisuasua mechi mbili za mwanzo, lakini mechi mbili za pili pia amekuwa hajapata mwendelezo ambao ni mzuri. Mnaenda kupagusa pale kwenye mshono leo?
Nafikiri tunakutana na Azam ambayo inasuasua, Azam ambayo inajitafuta tafuta. Lakini pia Azam mwenyewe anajua kabisa anakutana na Simba iliyokuwa bora, Simba ambayo imetoka kwenye mashindano ya shirikisho na imeweza kufanya vizuri na imefuzu katika hatua ya group stage. Kwa hiyo sina shaka kwamba wanaelewa ni timu gani wanaenda kukutana nao. Wao wanajionaga kwamba katika ligi hii ya ndani ni timu ambayo inamiliki wachezaji wenye majina, wachezaji hasa wa ndani, kwa sababu ukiwa na wachezaji kama Feitoto kwenye timu hizi za nyumbani ni timu ambayo ina wachezaji wenye majina makubwa. Lakini mwisho wa siku naamini wana majina makubwa, lakini kuna kile kitu wanachokitafuta bado hawajakipata. Sijui ni sehemu gani Azam huwaga wanafeli. Sikutarajia katika Champions League hatua ya awali Azam wanaweza wakayaga mashindano. Lakini pia sikutarajia katika ligi kuu NBC Tanzania bara katika mechi za mwanzo kabisa Azam anaenda kuacha pointi mbili nyumbani, na alicheza nyumbani nafikiri.
Moja away, nyingine walicheza nani ugenini?
Ehe.
Moja KMC, nyingine
Ugenini, ehe. Yes, mmoja kule nani Mbweni. Yes, kaacha pointi mbili pale. Kwa hiyo nafikiri ni Azam ambayo bado inajitafuta na leo tunaenda kuonyesha mpira unachezwa namna gani vipi. Kwa hiyo sina shaka, niwaambie tu wanachama, mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi. Simba ni bora sana. Tumecheza katika hatua ya shirikisho, wachezaji wetu wameonyesha performance ya hali ya juu. Wameonyesha kitu gani wana Simba tunakihitaji. Tumepata ushindi mkubwa na tumecheza na timu kubwa Al Ahli Tripoli. Hakuna asiyejua ile timu. Kwanza ulionaje ule mpira wao walioingia pale Benjamin Mkapa?
mpira biriani.
Yule Mabululu anaingia kama mwenyeji wa mchezo wakati yeye ni mgeni wa mchezo. Yaani alikosa kabisa ile nidhamu, na ndio maana tukamwambia kwamba unapokuja Benjamin Mkapa kukutana na Simba lazima ujiandae kisaikolojia. Kwa hiyo hizi salamu moja kwa moja tumezituma kwa Azam. Azam wajipange vizuri. Tunaiheshimu timu ya Azam, ni timu ambayo inakuja kiushindani. Mwaka jana ametuvua nafasi yetu akatupeleka shirikisho. Kwa hiyo msimu huu ameenda nafasi tuliowapa wameenda kuirukia rukia, wameichezea Sindimba. Lakini sisi tunawaambia kwamba msimu huu tumejipanga vizuri na tuko imara. Kwanza tuna kikosi kizuri, ukiangalia kuanzia kwanza safu ya ulinzi nyuma, kuanzia goalkeeper Pin Kamara, lakini pia tuna kina kuta za Yeriko, Che Malone, Fondo, Abdulrazak Hamza. Kaumia yule hivi amepona. Juzi ulienda kule kwenye kwa hiyo inaweza kuwa Mungu ni mwema.
Juzi alikuwepo mazoezini. Lakini leo anakosekana Kagoma.
Kagoma tunajua hiyo. Haituumi, ila tunasikitika tu kwamba bahati mbaya ameumia, lakini nafikiri na nina imani suni anarudi. Kwa hiyo kikubwa tuko imara na tuko vizuri. Kikosi kipana, kikosi kikubwa, Masreka Mana, Kibu Dennis is back. Kwa wajiandae kisaikolojia kwa kweli.
Bibi kocha Fadlu Davids amekuja kwenye kikosi cha Simba, tumeona nuru. Vipi? Mnatamani leo mumuone akiingia kivipi katika mchezo wa leo?
Mimi nafikiri amekuwa ni kocha ambaye kidogo ametupa mabadiliko katika timu yetu ya Simba. Toka tuanze mashindano ya awali katika ngao za jamii zile, lakini pia tukaingia katika ligi. Mwisho wa siku tumecheza mechi mbili za shirikisho. Tumeona kiwango kinazidi kubadilika, timu inazidi kuchenji. Anatupa imani na matumaini makubwa sisi wana Simba. Tunaamini hata leo pira linaloenda kupigwa kwenye huu uwanja, japo hauingii mashabiki wengi, lakini pira linaloenda kubondwa hapo, yani yote ni kuonyesha kwamba tuna kocha wa aina gani. Kocha mwenye kujua kwanza ana nidhamu ya kuheshimu wapinzani, lakini pia ana nidhamu ya kuwalea wachezaji wake. Kadri siku zinavyozidi kwenda, timu yetu inazidi kubadilika, hairudi nyuma. Na ukizingatia maingizo mapya ni mengi. Ukiwa na maingizo mapya mengi afu muunganiko unauona, hayo ni maendeleo. Haturudi nyuma bali tunasonga mbele.
Azam ameyatimba.
Wameakanyaga? Hey! Yaani naambia Azam mmeakanyaga, sina la kusema. Hizi salamu na hapa na wajipange vizuri. Yaani wameakanyaga vibaya mno. Leo mimi naongea kwa upole unajua.
Nakuona?
Nawahurumia Azam. Hey. Na
Lakini kocha Tahus alisema kwamba amekuja hapa kufanya mabadiliko na amecheza mechi zake mbili, amepata ushindi. Kwa hiyo ana imani pia kwenye mechi ya leo anaondoka na matokeo.
wewe unaamini walifukuza kocha wale? Huyu ni mgeni, Yusuf Dabo.
Is go. Amekuja mwingine. Na huyu mwingine historia yake mbaya inaanzia leo hapa kwenye uwanja wa Amani Stadium. Sijisifii wala sijinadi, lakini hakuna asiyejua Simba ya kina Debora Fernandes Mavambo ni aina gani. Kwa hiyo kina Jean Charles Ahoua, Simba ya kina Okejepha, Simba ya kina Lionel Ateba. Naogopa.
Afu Ateba juzi tumeongea naye akasema msimu huu anataka kufunga magoli 25.
Afu anapenda ubwabwa eh?
Sana.
Ai, ogopa mwanaume anayekula ubwabwa afu ana nguvu za kutosha, ni balaa. Kwa hiyo kama ana mpango wa kufunga magoli 25, nafikiri leo ana magoli yake mawili hapa kwenye zile 25. Kwa hiyo sina shaka, mimi niko lele lele kifua mbele, yani niko live Amani Stadium. Wewe unaonaje leo? Na nuru? Ah, vibaya mno. Ah, wale sio kwa hurumia bwana. Wameamua kutuvusha maji wachague na idadi ya magoli. Leo tunapiga. So wanafanyaga wao wana ule msemo wao wa kugawa wastani kwa idadi. Leo tunawagaia hapa Zanzibar.